Mjane wa marehemu Mama Anna Mkapa anawasili hapa akiwa na wanafamilia wanaingia kwa ajili ya kushiriki misa hii ya kitaifa kumkumbuka, kumwenzi Mzee Benjamin William Mkapa ambaye taarifa za kifo chake ziliwashtua Watanzania wengi. Na tukio hili si tu majonzi, lakini pia linalenga kukumbuka yale mazuri. Kwa hiyo ni kama sherehe yake ya mwisho hapa duniani. Unasherehekea unapokuwa na kitu kizuri au unapokuwa umeacha alama nzuri katika jamii.
Naam, mwili umezungushwa katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam na katika gari maalum. Flora, gari hili ni maalum kabisa kwa wale ambao wanakumbuka hata mwili wa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa mithili hii. Lakini pia tu tunakumbuka katika uwanja huu matukio muhimu yalifanyika hapa. Benjamin William Mkapa ameapa mara mbili katika uwanja huu wa Uhuru kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipochaguliwa rasmi mwaka 1995 alikula kiapo kuwa rais, lakini katika uchaguzi wa duru ya pili mwaka 2000 alikula kiapo hapa, na hii leo tunamuaga katika uwanja huu wa Uhuru mara baada ya kufariki dunia akiwa na miaka 81. Na tumeona miito mbalimbali na mataifa mbalimbali yakituma salamu za rambirambi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kumpoteza kiongozi muhimu ambaye alikuwa na matokeo katika mataifa ya Afrika na alipenda sana amani na kujali utu wa Mwafrika na utu wa Mtanzania. Kinachofanyika hivi sasa ni namna ya kushusha.